Morogoro.
Huko mkoani Njombe, waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kusherehekea sikukuu ya Eid El Fitri kwa amani na upendo kama ilivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rai hiyo imetolewa mkoani Njombe na waumini waliohudhuria swala ya Eid El Fitri katika msikiti wa mkuu wa BAKWATA mkoani humo, ambapo amesema ni vema jamii ikazingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu ili kuepuka vitendo vya uvunjifu wa amani nchini. Tatu Abdallah na taarifa kamili.
Ikiwa ni siku muhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Njombe, wakijumuika na waumini wenzao duniani kote kusherehekea sikukuu ya Eid El Fitri mara baada ya kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, nguzo ya nne miongoni mwa nguzo tano ya dini hiyo.
Peke yake ndio imepiga kelele.
Wakizungumza mara baada ya kumaliza ibada ya swala ya Idi, waumini hao wametoa wito kwa waumini wenzao na jamii kwa ujumla kuendelea kutenda mema, mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na naomba Waislamu wenzangu tusherehekee sherehe vizuri, tusifanye mambo ambayo yatavunja saumu yetu ambayo tumetoka kumaliza.
Tuomba tu tuzingatie yale tuliyofundishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio kama mwezi ukishaisha kila kitu kimeisha, hapana, tuendelee kumcha Mungu na kutenda yale matendo mema.
Tunasherehekea tu kwa amani, tupendane, tupate yote aliyotuhusia Mtume kabla baada ya kufunga na kufungua, tuendelee yale yale tunayofunga.
Islam tuzidi kufanya ibada ili tuweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ninawahusia Waislamu, leo ni siku ya furaha, lakini siku hii sio siku ambayo ya kwenda kustarehe au sehemu za starehe, na wala sio siku ya kufanya madhambi. Na ukifanya madhambi leo, basi utakuwa umeshamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sio siku ya leo tu, bali hata masiku mengine si vyema kufanya jambo ambalo umeshakatazwa na Muumba wako.
Shehe Rajabu Msigwa ni shehe wa msikiti mkuu mkoani Njombe, ametoa wito kwa waumini wa dini hiyo kusherekea kwa amani sikukuu ya Eid El Fitri.
Tumehimizana tuendelee kutunza usafi tulionao, usafi wa mioyo, usafi wa maisha yetu, na jambo hili linawezekana. Kwa nini nasema linawezekana? Kama ndani ya Ramadhani umeweza kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, basi nje ya Ramadhani utaishi maisha yake.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Mkoani.